As part of rehabilitating inmates, Maralal Prison has been undertaking classes to instill basic knowledge among inmates. The program mainly targets Samburu locals who missed a chance to go to school before being incarcerated. The prison now has a class of 20 students and 2 teachers. The prisoners are, however, forced to take their students in a nearby Early Childhood Development Education classroom due to lack of a class of their own. The studies take place in the afternoon, with the teachers citing language barrier as one of the main challenges. Sarafina Kitari, one of the teachers, has been forced to teach the inmates the Kiswahili language so as to break the language barrier.
Mimi hapa nimefungwa miaka 5. Nimeserve hiyo kifungo na naona nasaidika sasa kwa hii masomo. Juu sikuwa najua kuandika, kusoma. Sasa nimejua kusoma, nimejua kuandika.
Nilikuja kama sijui hata kuweka simu credit, nikipatia mtu aniwekee, mtu anajiwekea kwa simu. Mtoto akikuja na homework, sijui kuandika homework. Nikakuja hapa nikaanza kuandika mpaka nimejua. Hata sasa najua kuweka simu ama kupiga simu.
Mimi nafurahia hii masomo kwa sababu sasa wakati tayari kutoka hapa itakuwa kuhesabu pesa yangu bila kuita mtu akuje nihesabie hii pesa, na pengine naweza kusoma ikiwa na simu, naweza kutumia mtu message.
It is quite a challenge as most of them, they don't know English or Kiswahili as they are from the rural areas. And sometimes you have to teach first Kiswahili ndio uweze kuwafunza basic literacy.
Walimu ambao tuko nao ni walimu hasa wa kujitolea. Mmoja ni wa kujitolea kabisa, lakini huyo mwingine pia ni wa kujitolea, lakini aliweza kuletwa hapa kama intern, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, kwa hivyo ni mwanafunzi wa ndani. Mwaka kesho mapema Januari hivi atakuwa anaondoka.
Masomo ni nzuri nchini Kenya.